J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Sasa hapa niko na Nassoro tukipiga story kuhusu timu yake Young Africans. Kama unavyoona yupo katika uzi wa wananchi msimu wa mwaka 2024-2025 ambapo uzi wao wa kimataifa, uzi ambao umewapa alama moja mpaka sasa katika michuano ya CAF Champions League, michuano ambayo msimu uliokwisha walifika mpaka hatua ya robo finali. Nassoro, vipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia baraka dele mpaka leo kufika. Halafu pili, tunafurahi kupata ugenini pointi moja. Hii tunafurahi na inaonyesha kabisa kwenye kundi letu sisi ndio tunaenda kuchukua nafasi ya pili.
Nassoro, umeanza kuota nafasi ya pili mapema sana. Nafasi ya pili yenyewe ni kwa mahesabu zaidi. Tuanze kabla ya kuanza kuiota nafasi ya pili. Tathmini ya timu yako unaionaje baada ya michezo mitatu alama moja katika kundi, ukiwa wewe pekee ndiye ambaye una alama moja? Al Hilal Omdurman ana alama 9, anafuata MC Alger ambaye yeye ametengeneza alama 4 mpaka sasa kama sikosei, lakini pia yuko wa pili TP Mazembe akiwa na alama 2, wewe una alama 1. Tathmini unaionaje timu yako kila siku inavyoenda, performance inapanda au mko pale pale?
Timu inapanda siku hadi siku. Na siku hadi siku wachezaji wanaanza kumuelewa mwalimu. Halafu pili, hili sio geni kwa Yanga Afrika katika mashindano haya kuwa mechi tatu ana pointi moja. Na kukumbusha mwaka jana muda kama hii Yanga alikuwa kacheza mechi tatu ana pointi moja. Baada ya makundi kuisha, Yanga kaenda kucheza robo finali
Hebu tukumbushane vizuri. Mwaka jana mechi ya kwanza Young Africans alicheza na Belouizdad, alipigwa chuma 3. Mechi ya pili alicheza na nani?
na National.
National.
Hapa Benjamin 1-1.
Kapata alama 1. Mechi ya tatu
Hapo tukaenda kupigwa Ghana kamba 1-0, moja yenyewe anafunga Soa. Sasa hivi anatarajiwa kuwa mchezaji wa Yanga Afrika.
tutafika kokote. Wewe kwa hiyo mahesabu yako alama 1 kwa sio mbaya katika mechi tatu, ni kawaida yenu.
Hii ndio kawaida yetu sisi. Sisi ujue siku zote nakwambia hakuna uongozi mzuri unaofanya hesabu mzuri mwisho. Si ushaelewa? Sio mwanzoni. Hakuna mtu yoyote kwenye maisha anaofanya hesabu mwisho ndio yule anaopata faida.
Sasa kama kawaida yenu Young Africans, mbona huko kwenye mitandao ya kijamii mashabiki mnapiga sana kelele? Tunaona comment zinakuwa nyingi ambazo watu hawaridhishwi na performance ya timu, watu hawaridhishwi kile ambacho wanakiona kwenye CAF Champions League, wakisema kwamba hatua robo finali msimu huu ni ndoto kwa Young Africans.
Sisi tumewazoea mashabiki kama hao. Hata mwaka jana walisema hivyo hivyo, Yanga final, robo finali hatuwaoni tena. Baadaye walikuja kushangilia mpaka tunacheza robo finali na wao wenyewe walijumuika na sisi wakasema tumeonewa. Si ushaelewa? Na sisi hatuna mashaka nao mashabiki kama hao.
Na nyie vipi wakati ni mashabiki wenzenu wa Yanga?
Hao ni mashabiki sigara kali, mtu asioiamini timu yake. Huyo ndio shabiki mwenye wasiwasi. Si ushaelewa? Shabiki mwanachama lazima uiamini timu yako. Si ushaelewa? Kwa sababu nakwambia lazima uiamini timu yako kwa sababu gani? Hujue mpira una matokeo matatu. Una kushinda, una sare na kufungwa. Katika kufungwa naye matokeo ya mpira. Si ushaelewa mpaka hapo Babu Ali? Kwa hiyo sisi tulianza kufungwa. Si ushaelewa? Tulifungwa, tukaenda tukafungwa. Sawa? Tumerudi kwenye matokeo ya pili. Tumepata sare. Tukitoka kwenye sare tunaenda kupata matokeo la tatu la kushinda. Babu Ali, nakumbuka kuna siku moja nilikuambia mechi za kufungwa Yanga zishakwisha. Si ushaelewa? Ndio hivi tunaanza. Si ushaelewa? Tushaenda kutoa sare tunaenda kwenda kushinda. Hii kaa nayo na ninapenda sana kuongea. Hii kaa nayo. Yule mtu nilikuwa namzungumzia Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme, jana akaanza shughuli yake.
Soro uliniambia katika mechi mbili ambazo zimekwisha, mechi dhidi ya MC Alger uliniambia mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, zote zilitabiri kwamba Prince Dube atashinda. Hajashinda. Jana ndio imekuja kutokea ameshinda.
Sio imetokea. Dube amerudi. Sio hii ndio anaenda kwenye mwendelezo wa kufunga. Hii kaa naye Dube ndio anakwenda kwenye mwendelezo wa kufungwa. Si ushaelewa? Dube nilikuambia hakishaanza kufunga tu shughuli imekwisha. Na Dube kaanza kushinda ugenini. Pili, ujue Dube, ukimzungumzia Dube umemzungumzia forward moja hatari ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati.
Sawa, huwezi kumfanisha Dube na Mukwala.
Kwani Afrika Mashariki na Kati huko Mukwala peke yake? Kuna Christian Ateba.
Ateba kaja katikati, tutaanza watu tulioanza nao. Sawa? Tutaanza tuloanza nao. Hata huyo Ateba tokea afike Tanzania na huyo Dube aliochelewa kufunga, ukija kuhesabu kuanzia mechi za kirafiki za na mashindano, Dube ndo mwenye goli nyingi kuliko wote hao.
Kuna kina Makambo.
Nakwambia kuliko hao wote. Hapa tunamzungumzia Dube anaocheza klabu bingwa. Hatumzungumzii Makambo anaocheza ligi kuu. Sawa? Dube ana goli moja mpaka leo. Sawa? Mukwala hana goli katika kuanzia mashindano ya awali mpaka sasa hivi Simba anacheza hatua makundi.
Sawa Nasoro, timu yako kwa performance ulivyoiona jana unaionaje? Tumeona comment za wachambuzi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba wachovu siku ya jana walikutana na ndio maana hawakuweza kushuhudia mpira ambao unaoshindana. Yaani kila mtu alifanya makosa kwa upande wake. Mazembe alifanya makosa na ndio maana aliruhusu goli dakika za mwisho. Alikuwa anaona tayari mechi ya miwini. Young Africans alipata nafasi za kuweza labda kupata goli mapema kumfunga TP Mazembe, lakini alishindwa kuzitumia. Pia kocha, kikosi ambacho alikipanga kilikosa namba 10 kati ya Aziz Ki au Chama, mmoja wapo angeanza labda angepata matokeo ya mapema.
Hili kwanza naanza kwa mwalimu. Kwa mwalimu yeye aliweka kulinda kwa sababu Mazembe wapo kwao. Sawa? Akachezesha timu bila namba 10. Hili simlaumu. Lakini kama asingecheza kwa kulinda, tungesema tutumie namba 10 mapema, Mazembe sisi tulikuwa tunawapiga goli si chini ya 4. Ila kutokana na mwalimu ndo mfumo aliona mechi ya Mazembe na Al Hilal, Mazembe alipushi sana kipindi cha kwanza. Ndio maana mwalimu alienda kwa kuzuia kwanza. Alafu baadaye mwalimu akaja akafunguka. Hiyo haina shida. Tunarudi kwa wachambuzi wanaosema jana wamekutana wanyonge. Si ushaelewa? Wachambuzi wa Tanzania si tushawazoea. Sasa hivi tunakoendea wachambuzi wa Tanzania ndio wanaenda kwenye mazungumzo yao tuliowazoea ya kuwazungumza. Kwa sababu wachambuzi wa Tanzania si tumezoea mazungumzo yao ya kuzungumza wao, kila timu itayofungwa na Yanga kuwa dhaifu.
Wale Mazembe huoni kama wamepotea? Mazembe unajua ana rekodi ya kuchukua ligi ya mabingwa.
Mazembe ukiniambia kapotea na kataa, kwa sababu mwaka juzi Mazembe alipofungwa na Yanga kapotea. Mwaka jana alicheza nusu finali ikawa mzuri. Mwaka huu katoa suluhu na Yanga, Mazembe kapotea. Kwa hiyo Mazembe anapoteaga akiwa anakutana na Yanga tu.
Aliuza wachezaji baada ya msimu kuisha mwaka jana.
Na hata mwaka majuzi aliuza. Mazembe kila mwaka anauza. Ndio maana unaona kina Mbwana Samatta kina Mputu hawapo. Kwa sababu Mazembe anafanyaje? Anauza. Ila Mazembe inakuaga mbovu inapokutana na Yanga.
Watu kunambia Yanga ndo mbabe wa Mazembe.
Kwa wachambuzi wa Tanzania, yaani Mazembe akikutana na Yanga ndio inakuaga mbovu. Ila sisi nadhani mara ya kwanza kabisa nilianza kukuambia, sisi Mazembe katika pointi zetu sisi za kwenda kuchukua nyingi kwa Mazembe. Babu Ali, nakurudia tena na hii nairudia. Nilizungumza mapema kabla tujakutana nao. Sisi sehemu ya kwenda kuchukulia pointi nyingi kwa Mazembe. Tushachukua moja bado tatu. Iwe mvua, iwe jua, iwe gharika. Mazembe pointi tatu anatugea Benjamin William Mkapa.
Januari ni mbali sana, anaweza akajipanga akajipata.
Na sisi tutakuwa tushamuelewa mwalimu, watu washarudi kwenye mfumo na watarudi kwenye mazoea yao. Si ushaelewa mpaka hapo? Hana sababu ya kukosa kutoka Mazembe.
Inawezekana ukajiuliza, Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.